Sema tunataka kuwainua. Tunataka kuwainua kwa sababu William Samoei Ruto anajua kwamba wamama ndio nguzo ya nyumba. Bila mama hata sisi wazee hatuna maana, kwa sababu sisi wote tunatoka kwa mama na sisi wote tunawafuata wamama. Ama mjui tunawafuata? Hebu mwambie sasa muende kwa mass, wanaume ubaki duniani, tutakonda wote. Kwa hivyo ninyi ni watu wa muhimu sana wa mama. Ndio maana wakati kuna mambo tunawaambia tunategemea legetie, ang legetie. Mkifunga hiyo tunajua tunaenda wapi. Bas, ya mwisho mimi pia nimekuja na mchango wangu. Lakini ningependa kusema hivi. Huyu Rais William Samoei Ruto, nyinyi ndio mlimpatia kiti alipokuwa kijana, aliposema ukweli wa mumeshamwangusha kweli? Mumeshamwangusha? Nyinyi mlimjenga akawa mbunge, mkamjenga akawa deputy prime minister, mkamjenga akawa deputy president, mkamjenga amekuwa president ya Kenya. Mimi watu wa Ziwa, mimi nawaombeni, ni wakati mmoja William Samoei Ruto anawahitaji. Anahitaji nyinyi mwaka wa 2020 na ngapi? Mwaka wa 2020 na ngapi? Saba. Ndio maana amewawekea Women Enterprise Fund. Ndio maana amewawekea ile inaitwa Nyota. Ndio maana amewawekea Youth Fund. Ndio maana amewawekea Hustler Fund. Ndio maana amekuja leo hapa kuwatetea wamama. Mnampenda William Ruto? Mnampenda William Ruto? Msidanganyike, nimeona vijana wenu kwa streets. Msijaribu kudanganyiwa na mzee ambaye akili yake imepotea. Huyo mzee hataki kuona kwamba kiti iko nje ya Central Kenya. Na si Wakikuyu wote, ni wale ambao wamepotoshwa. Arap Moi alipokuwa kiti alisumbuliwa sana na wazee kama huyu Rigathi Gachagua. Sasa William Ruto yuko kwa kiti, anataka kumsumbua, sio kwa sababu William Ruto hafanyi kazi, kwa sababu William Ruto ni Mkalenjin, ni Mnandi, ni wenu. Msidanganyike, msidanganyike. Hiyo ndio nimekuja kuwaambia vijana. Mkiambiwa ati mwende kwa streets, huyo mzee hawatakii vijana vizuri, huyo mzee anatakia vijana vibaya. Ndio maana wakati tunaleta fedha kwenu, tunaona yeye anabomoa maduka ya wenzake kwa sababu anataka kutawala maskini. Msikubali kutawaliwa na mtu ambaye anataka kuwakandamiza. Mimi Mungu wa
Wale mikora, vijana wetu waliingiwa na wale mikora. Nataka ni report nikiwa hapa nyumbani, 99.9% ya Kenya hii kulikuwa na amani. Hata hapa Ziwa na Uasin Gishu yote kwa jumla, Wakenya wote walikuwa shughuli zao, hasa katika sehemu hii mashambani. 0.009% ndio kulikuwa na shida. Mimi nataka niseme hivi, kulikuwa na njama ya mapinduzi ya kiserikali. Ukiona mtu anachoma police station, ukiona mtu anachoma kotini, ukiona mtu anachoma magari ya polisi, ukiona mtu anaumiza polisi, ukiona mtu anaharibu na kuiba mali ya raia, ukiona mtu anachoma lami, kama mimi kama wakili, those are treasonable offense that those individuals wakiongozwa na ule wa Mashias ambaye tulimfukuza kwa kiti, lazima ashikwe, afunguliwe mashtaka, afungwe Kamiti, ile kifungu ya Kamiti irushwe jehanamu, asiwahi kugonganisha Wakenya tena. Ule mfalme ya ukabila ya ufidhuli, ule mfalme ya ukabila ya kuharibu nchi, lazima akomeshwe Kenya hii. Ni namna hiyo wananchi. Na mimi nataka niseme kama wale tunamuunga rais mkono, hii watu sasa wameingiza sisi kidole kwa mapua yetu, na hiyo kidole haitarudi. Tutavunja hiyo kidole ndio wakuwe discipline. Mimi nataka niseme nikiwa nyumbani, niseme nisiseme, niseme nisiseme. So we expect the police to arrest and prosecute the planners, the executors, the financiers of senseless demonstrations that we have seen in this country. Na
Hiyo barabara kwa wale mnasoma gazeti kwenda Kitale itaanza kukarabatiwa, itakuwa pale.
Ya mwalimu mkuu wa secondary, madam wa secondary.
Mpango wako, lakini unataka kukataa mbinu za
Mimi leo pia nimetembea na mke wangu.
Leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 amemkopesha Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu atamlipa mwezi wa 8 mwaka 2027. Unajua mimi nampenda William Ruto sana. Biblia inasemaga, unajua kuna watu wanamtusi kila siku. Akiamka anatusi Ruto, akikula lunch anatusi Ruto, akienda kulala anatusi Ruto, akikaa na mama kwa kitanda anasahau jina ya mama anatusi Ruto. Mimi nataka kuwaambia, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, lile jiwe walilolikataa waashi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yule William Ruto walimtukana wakati wa SHA. SHA leo inafanya, waambieni. Yule walimkataa kwa sababu ya affordable housing, leo affordable housing inafanya. Na sisi tunawaambia eti wakidelete William Ruto, sisi tunamdownload kule Taveta. Niendelee ama nisiendelee? Na sisi tunawaambia, sisi hatutakubali. Na mimi nataka niambie yule mtu wa shares, leo ndio mara ya mwisho yeye kutukana William Ruto. Akimtukana tena, nitamtukana mimi kama kijana ya William Ruto. Niseme siseme? Niseme siseme? Sisi tunataka Kenya moja, Kenya ya umoja, Kenya ambaye mtu atavota akija hapa anasikika.
Na kama unataka kutoa mtu, MCA wako na ile kitu inaitwa recall clause. Ile kitu inaitwa recall clause. Governor ako na ile kitu inaitwa impeachment. Rais na naibu yake wako na ile kitu inaitwa impeachment. Kama unataka kutoa MCA nyumbani, recall. Kama unataka kutoa mjumbe, recall. Kama unataka kutoa governor, impeach. Kama unataka kutoa rais, impeach. Wacha ukorofi kwa streets. Wacha kuandamana na kupora mali ya watu. Hiyo si njia moja ya kutoa rais. Na hata ukiandamana, hata ukichoma masoko, hata ukichoma manyumba ya watu, hata ukipora mali ya watu, constitutionality, rais mpaka mwaka 5 ifanye nini? Na kama ni kutoa ni kwa nini? Kwa debe. Sio kwa bunduki, sio kwa mishale, sio kwa kuchoma mali. Kwa hivyo leo tunataka tutangaze vizuri sana kwamba come for the competition. Kama unataka kiti ya rais mwaka wa 27, kuja pambana na rais. Kama unataka kiti ya governor 27, kuja pambana na governor. Kama unataka ya mjumbe 27, kuja pambana na mjumbe. Lakini fujo hatutaki. Hatutaki fujo Kenya, hatutaki uporaji wa mali, hatutaki watu ambao wanatumia shortcut, kwa sababu sheria ya Kenya haiwezi ruhusu mtu atumie shortcut afikie kiti yenye nataka. Hapo tuko sawa ama tuko sawa? Kwa hivyo tunataka kuomba kila mtu, let's have a peaceful country. This is our country. Na nchi moja. Kenya ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Tuko na Kenya ingine. Watu wakiharibu hii Kenya yenye tuko nayo saa hii, tutahamia ya nani? Hatuwezi hamia Uganda. Uganda iko na masaibu yao. Hatuwezi hamia Sudan. Sudan iko na mashida. Hatuwezi hamia Somalia. Somalia iko na nini? Hatuwezi hamia nchi ingine. This is our country.
This is our motherland, lazima tulinde nchi yetu na lazima tukue na amani na tukue na Kenya moja.
This year's theme, leveraging the power and resilience of MSMEs to accelerate sustainable development, captures this ambition. It acknowledges that MSMEs are not only engines of economic activity, but also catalysts for innovation, poverty reduction, and dignified livelihoods. And it calls on all of us as governments, development actors, financial institutions, and large business to create the enabling conditions that allow MSMEs to thrive. Across Kenya and the wider continent, MSMEs are foundational to local economies. They offer entry points for young people, women, and informal workers. Their size and agility allow them to adapt quickly to change and serve underserved populations, often where no formal systems reach. We recognize the challenges they face, especially with the issues around climate shocks, input costs, and some of the incidences. And let me say at this moment, Your Excellency, we see some of the incidents like what we've observed in the country in the last 2 days, where small businesses remain at risk of being left behind. Our hearts really goes out to those business owners and employees who are affected by these situations.
Kwanza nishukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Majina yangu ni Kevin Amateshe Ahonya. Mimi ni mfanyabiashara. Nimekuwa for business for 20 years now. Jua Kali. I deal with ladies' shoes that has sustained my family for 20 years. On 24th, I was self-employed, and on 25th, I was forced to be among the jobless because of what happened. And as we speak right now, I don't know what to say, because now my children that I have been taking care of, expecting them to be among the panelists there, their dreams are in danger. My prayer is that as much as Mheshimiwa Rais is making effort to employ as many as he can, let's understand not all people will be accommodated. We have those who are self-employed, who depend on their effort. I work every day at 5. I sleep at 11 daily to make sure that I sustain my family and I don't involve in myself in crime. And that's why up to now, I have never been handcuffed with a single police for this many years that I have been in business. I have been able to take care of my family comfortably. But now, because of what I don't know to term it, if it's a politics or what, through the demonstration that was there, my place of work was burnt to ashes. I work at Koja Stage, on the building called Lord's House, where all our businesses were burned to ashes. And as I speak now, Mheshimiwa Rais, I have nowhere to start from. I will be happy if I can leave this room with a hope for my future and my children and my fellow hustlers that we hustle together with them.
Thank you. Thank you. We are going, Your Excellency, for the first time to launch the inaugural State Department strategic plan, which is a master plan. It's actually a master plan because of the level of participation, the input that has come from across the MSME sector. ILO have spoken about it. We had everybody making input. So it's going not just a strategic plan for the State Department, but it's going to guide and inform the MSME sector, the ecosystem, on what we need to do to support MSME. So we expect to launch, and we are privileged that you will be launching our strategic plan.
I have seen that through my State Department, We have been able to actually get us to push the agenda of ensuring that domestic trade works for its citizens. Hence the really big push for the macro and small scale industries, so that there's a lot of production around value addition, making our products more competitive and fetching higher prices in the markets out there. This therefore means that when we are going into entering agreements with the European Union, the UAE, the Africa Continental Trade Agreement, we are really focusing on ensuring that we stop taking to the market our raw materials, but send to the market the value-added products that we are producing locally. Hence the reason why today is a very important day for us, because we are really getting to get the MSMEs to understand that they cannot only produce for the domestic market, but there's potential for them to actually export out there.
Through our collective efforts, nearly 5 million people have benefited from skills development and lifelong learning initiative. This includes young entrepreneurs, informal workers, and marginalized groups. In addition, I would like to state that more than 3,500 refugees have also been trained in trades such as welding and mechanics and opening new enterprises. And we also really support and we really acknowledge what the Kenya government has done in supporting MSMEs. And we recognize and have been there to support the prior learning policy, which I think is a very powerful tool, which has allowed over 1,200 informal workers to have their skills certified. This not only opened doors to higher value opportunities, but helps to close formal recognition within these enterprises. So the UN is collaborating with Kenya and our partners, governments such as the Swedish, Canadian, the Rockefeller Foundations, the MasterCard Foundation, in seeing how to create more opportunities and ensuring that no one is left behind.